Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Wachana.
Tuwaunganishe. Juu wewe si bwanake unamtetea.
Wacha kusumbua huyu mama.
Bwanake tumemfukuza juzi. Umekuja from nowhere.
Shemeji, simama.
Bwana, bibi yako ako wapi?
Hapa mmeroga, mmeroga, mmeroga bwana ya huyu ameenda.
Bibi yako ako wapi wewe? Wewe bibi yako ako wapi?
Hii uchawi ya nyumbani mmeleta hapa.
Ni sawa tumeroga. Na wewe bibi yako ako wapi?
Wacha kuongea juu ya bibi yangu.
Hebu unachukua
Achana na bibi yangu.
Mimi si klasi yako, songa huko.
bwana wenyewe. Kuja klasi ya nini?
Achana na bibi yangu.
Klasi yako, songa huko.
Itabidi umekuwa stream yangu basi kama wewe si class. Kwa mwalimu wangu basi kama wewe si class. Kuja.
Shemeji.
Huyu mwanamke sijui pigia.
Oya. Unajua we ni ndugu yangu, ninakuheshimu.
Enda upigie gari Guardian anarudi. Enda book gari ya jioni.
Nimekuheshimu. Sitaki matanga kwa nyumbani yetu.
Hata imagine
Sitaki matanga.
Mpaka bwana wangu mkafanya akaenda.
hiyo mavi nitakupaka.
Sitaki matanga.
Unataka kupakwa mavi?
Sitaki matanga. Wewe mama.
Shetani wa vita huyu.
Wewe mama.
Basi unataka kupakwa?
Unajua mimi nakuheshimu lakini
Wewe mama.
Pakwa nini?
Wewe mama.
nakuheshimu lakini kama wewe mwenyewe
Huyu mama.
Unataka?
Wewe ndio utaenda wa kwanza wewe.
hebu niache.
Nani ataenda?
Wewe ndio utaenda wa kwanza nakwambia.
Hana nguvu na anasumbua hapo.
Ni wapi unataka kupakwa?
Unajua umenipata kama si mimi yule sana.
Wewe ndio utaenda
Oh, we ni ule malaya sasa.
we utaenda wa kwanza.
Wewe si Sara. Umekuwa malaya.
Wewe ndio utaenda wa kwanza.
Wewe si Sara.
Huyu mwanamke sijui shida yake ni nini.
Wewe si Sara.
Utaenda wa kwanza.
Malaya basi.
Utaenda wa kwanza.
Unaona amemaliza.
Sawa basi.
Utaenda wa kwanza ndio nakwambia.
Sasa nimalize. Naenda wapi? Wewe bibi yako ako wapi?
Utaenda wa kwanza.
Umenipata kama
Wachana na bibi yangu.
Umejiovya, bibi yako ako wapi? Unaletea maneno hapa. Huyu ni bibi yako.
Wachana na bibi yangu. Wachana na mambo ya bibi yangu.
Unachukua bibi ya wenyewe hapa.
Wachana na mambo ya bibi yangu, wachana nayo.
Huyu ni bibi yako. Weka panga nikuonyeshe saa hii.
Achana. Si nyinyi ndio mlikuja na hii panga?
Weka panga chini. Weka panga chini nikuonyeshe.
Unionyeshe nini?
What I'm made of. Weka panga chini.
Oh, ndo ache uo moja au unalisa
Weka panga chini.
Wewe ndio utatoka kwa boma yetu.
Bado unaongea. Nimekusamea bado unaongea.
Nimegundua wewe ndio mbaya.
Unajua nimekusamea.
Nimegundua wewe ndio mbaya.
Unaongea. Nitakuua.
Unanisamehe.
Wewe ndio mbaya.
Nani mbaya?
Wewe nimegundua mimi ndio
Juzi mlipiga bibi Omosh. Wanapiga bibi Omosh kama mko, hamwezi mkamtetea.
nimegundua wewe ni mbaya. Mimi siwezi kupiga.
Shemeji, hebu chukua ipanga.
Mimi siwezi kupiga.
Ni mimi nataka kukupiga, si wewe kunipiga.
Mimi siwezi kukupiga.
Ni mimi nataka nikupige.
Mimi siwezi kukupiga.
Weka panga chini.
Wewe ni mwanaume, mwanamke, sitaki kukupiga.
Sasa si unaona? Weka panga chini.
Siwezi pigana na mwanamke.
Weka panga chini.
Mimi nitakuwa na nitakuwa mwanamume mgani anapigana na mwanamke?
Mbona umeshika panga basi? Weka panga chini ukuje. Ni mimi sasa.
Sipigani na mwanamke hata ukuje aje.
In the modern world, mwanamke lazima ajitetee.
Sitakupiga. We kuja tu.
Mimi ni mwanamke bomba, weka panga chini.
Kuja tu venye unakuja.
Mimi ni mwanamke bomba.
Mwanamke bomba na hana nguvu.
Ati unakimbia nini basi?
Mwanamke bomba na huna nguvu.
Basi toroka.
Kuja.
Wacha nigonge.
Kuja, unagonga nani?
Amesema sina
Kuja huku.
Unajua amenipata kama si mimi yule wa kitambo.
Kuja huku. Kuja huku.
Wewe ni malaya ndio maana wewe si
Ni huyu
Kuja.
wewe.
amenipata wewe.
Wewe ni malaya.
Ngoja, ngoja.
Sasa ungenipatia hiyo panga.
Wacha ni nikurushie mawe.
Ngoja. Unataka we unataka nini? Wewe
Shindwe.
Wewe ni malaya umetoka
Shindwe kwa jina la Yesu.
unaona hizo ujugi yao?
ya nini?
Shindwe.
Wako ya nini? Hakuna. Kabisa. Wewe ndio shetani mwenyewe.
Shindwe.
Wewe ndio shetani, wewe ndio shetani.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Ona.
Shindwe.
Hawa watu ndio wanatusumbua, masetani nyinyi.
Shindwe.
Walikuwa wanajifanya.
Eh?
Ona huyu venye anatoa macho.
Thomas. Thomas, nataka nikuambie kitu kimoja. Hii vita ni vita ya kiroho, si vita ya kimwili. Na msije mkapigana kwa ajili ya shamba. Hii shamba italeta kifo.
Hata kama inaleta kifo acha ilete, huyu shemeji yangu haendi mahali.
Vita sio suluhisho la kutatua hili tatizo. Vita sio suluhisho wa kutatua hili tatizo. Msisinde mkipigania hili shamba hapa, italeta kifo.
Hawa watu wanatushinda. Kila mara wanatuchokoza.
Kile ambacho nataka niwaambie, mtafute suluhisho la kutolea Mungu dhabihu. Acheni na vita.
Hatuachi pasta.
Acheni na vita. Jinsi nimewaambia, acheni na vita.
Mtume hatuachi, yani tuachani kama ni kifo, watu wakufe tu.
Na hawa hawajui kenye inawafanya hawa wanadharau Mungu hawa.
Kama ni kifo.
Oneni kazi ya Mungu. Huu ni mkono wa Bwana. Huu ni mkono wa Bwana.
Shetani atoke.
Mkono wa Bwana.
Shindwe. Shetani shindwe. Shindwe.
Thomas, acheni na vita kabisa. Acha Mungu afanye kazi yake. Sasa mahali imefikia, acha Mungu afanye kazi yake.
Acha Mungu afanye kazi yake na muone kazi ya Mungu.
Tumeacha.
Mliniona tu kama mtu hivi hivi wa kutembea, lakini leo mnataka kujua Mungu
Shemeji, shemeji, unaona? Hawa watu si binadamu. Kumbe tunapigana tu na mashetani.
Ler mar Mesia notelnwa, notelnwa nyarombo maler.
Hawa watu wa shetani tu.
Maneno gik mosekalo, gima biro nyime. Nwawinjo winjo chieng' joka ni biro.
Hao ni masetani.
Ah, Manuel, Manuel.
Shemeji, unaona? Unaona hapa nyumbani mambo ziko.
Ibiro tieko mudho mag nyaka.
Mambo iko.
Moko dhiyo kare wuon osembo. Ah, Bade ohingo chuma.
Hapa mambo iko.
Mikael.
Naona tunapigana na tu masetani, masetani. Hawakufi. Hata kukufa wakufe tu.
Hawa kuna nguvu ndani yao.
Nguvu ya mashetani.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Unataka nini? Hawa kuna nguvu ndani yao.
Oh. Shemeji, tumekuwa tunapigana na mashetani.
Pepo itoke mara moja, nataka pepo itoke. Pepo itoke mara moja.
Hawa ndio, si nilikwambia?
Mikael.
Nilikwambia.
Thomas, kuja. Kuja, kuja, kuja.
Mtume, mtume.
Kuja Thomas.
Mtume,
Nifungulie kitambaa.
mtume,
Naona Mungu amefika. Naona Mungu amefika.
Mtume. Ngoja, ngoja, ngoja. Mtume, mtume. Acha tutengenezee. Mtume. Mtume. Tumekuwa tukipigana na mashetani.
Binti yangu, nataka nikwambie, sio hawa ndo wanafanya hili kitendo, ila ni nguvu ya shetani iko ndani yao.
Mashetani.
Nani yako hapa? Nani yako hapa? Mimi. Wewe ndo nani? Jose. Mama, wewe ndo nani? Jose, unafanya nini hapa? Nani amekutuma?
Ah. Tukimbie.
Naona kuna mtu ambaye ako nyuma ya vita hili,
Jose ni nani?
anafanya vitu zake ili hawa watu wakuwe wanafanya ambacho hawajui.
Jose ni nani?
Umesema wewe ndo nani? Wewe ndo nani? Jose, nani amekutuma hapa? Nani amekutuma? Ongea haraka haraka.
Shemeji.
Ongea haraka haraka.
Jose ni nani?
Jose,
Jose ni nani?
Nani amekutuma?
Jose ni nani?
Jose, nani amekutuma hapa?
Nani?
Nani amekutuma hapa Jose?
Nani?
Nani amekutuma?
Nani?
Nyanya? Nyanya mgani huyu?
Amekutuma uje ukuje ufanye nini hapa?
Fukuze huyu bibi.
Mikael. Mama. Wewe ndo nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Okoke. Okoke. Okoke.
Thomas, nilete maji.
Okoke.
Nilete maji. Wewe ndo nani? Rosalina, umetoka wapi?
Maji itatoka wapi hapa shemeji? Maji iko karibu.
Leo unatoka. Unatoka. Na utatoka.
Sijui hapana. Ile sijui ametoa amebeba nini.
Mikael. Naba yana ya na parai. Nikikae. Mama, toka, toka mara moja. Toka mara moja. Toka hapa mara moja. Nitaleta fire ikuchome. Toka. Toka mara moja.
Waokoke, waokoke.
Toka mara moja.
Shemeji, tumekuwa tukipigana na mapepo. Mapepo.
Toka mara moja. Toka mara moja. Toka mara moja. Nataka macho yao ifunguke wajue hii sio vita yao. Toka mara moja.
Kama anakufa.
Ana povu inatoka.
Huyu ako sawa sasa. Huyu sasa ako sawa.
Huyu.
Huyu ako sawa. Jose. Ama. Obange. Lati lati. Lati lati.
Mtume toa.
Obange. Thomas Oyaore.
Yaore.
Thomas Oyaore tena.
Oyaore.
Hata nikiangalia hapa sio vita ya kimwili, ila ni vita ya kiroho.
Toa.
Toka mara moja.
Toke.
Toka hapa mara moja. Nitaleta fire. Toka. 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 Toka.
Toa.
Toka. Hai.
Watoe. Mmekuwa wakisumbua shemeji yangu hapa sana. Kumbe ni mashetani tu. Si nilikwambia ukitoroka ukiacha bwanako hii.
Thomas, to kata ka wuoyo kamano, to roho mar Nyasaye osedonjo chuth. Wakonyo gi chuth nyathina. Nani yako hapa? Nani yako hapa? Toka haraka haraka, toka. Naleta fire, toka. Naomba maji. Toka haraka haraka, nitaleta fire.
Maji.
Toka. Wewe naleta moto, toka. Toka haraka haraka. Toka haraka haraka. Toka haraka haraka. Na niliwaambia. Niliwaambia.
Ni kweli.
Niliwaambia. Hawajui wanachofanya hawa. Wape kama dakika 2 waweze kuamka.
Tumekuwa tukipigana na mashetani.
Obange. Mikael. Mama.
Ningependa niongee na nyinyi. Kujeni.
Shemeji kuja kuja huku.
Naomba uweze kuketi hapa.
Kai.
Ndugu yangu Thomas. Umefanya kazi nzuri sana kusaidia shemeji yako. Umefanya kazi nzuri sana kusaidia shemeji yako. Nataka nikuambie, msije mkapigana tena kuhusu swala la shamba, maana italeta kifo. Na nimekuambia bado narudia, msije mkang'ang'anie shamba tena, italeta kifo. Usipuuze haya ninayo ya kuambia, kwa sababu haya ni maneno ya Mungu, sio mimi ambaye nimesimama hapa.
Na mtume, sasa sisi hatuna pesa, saidia huyu shemeji yangu aje.
Mungu atawasaidia jinsi alivyokusaidia kutoka mwanzo hadi leo, bado ataendelea kuwasaidia. Na naona vizuri kuna mambo mengine, hata kuna ndugu yako ameshikwa, naona anaitwa Omosh, unamjua?
Ni kweli.
Omosh ameshikwa, na nataka wajue Mungu ndiye nani. Omosh atapelekwa kotini na atarudi leo jioni. Omosh atakuwa hapa, atarudi.
Asante, asante mtume.
Nitaenda huko niwafungue macho. Omosh atatolewa bila pesa yoyote na hatapelekwa kotini.
Tutashukuru.
Kwa hivyo nataka muamini Mungu yupo na anataka kuwasaidia.
Hapo utatusaidia sana mtume.
Binti yangu, nataka upunguze hasira kabisa na mwache vita kabisa. Mungu bado ana nia na nyinyi na anataka awasaidie. Na wewe binti yangu, kuna swala ambalo nataka nikuambie. Kuna nabii alikuja kwako, eti alikuja kukusaidia. Ni kweli hiyo? Naona pasta alikuja kwako, alikuwa amekuja kukusaidia. Ni kweli hiyo? Hakukuja kukutibu kamwe. Kilichomleta huyo pasta ni kuweka uwe bibi yake.
Oh.
Naona alikuja, alikuambia maneno mengine, lakini ilichomleta alikuwa na nia ya kukuweka uwe bibi yake.
Yaani
Ndiyo. Sasa kitu yenye nataka mfanye, Thomas, niliwaambia na bado nawaambia, Mungu bado ana nia na nyinyi. Mbona mnakosa kumtolea dhabihu? Mnatafuta pesa. Wewe unajua kwenye bwanako wako
Sijui bado.
Na unajua kenye anapitia?
Sijui.
Wewe unajua kwenye ndugu yangu wako? Ndugu yako?
Sijui.
Na unajua kenye anapitia?
Sijui mtume, sijui.
Naona mnafanya mchezo.
Naomba kama unaweza tutusaidia.
Mungu ana nia ya kuwasaidia, lakini nyinyi hamtaki msaidike.
Nataka tusaidike.
Nataka na haraka muweze kumtolea Mungu dhabihu. Unasikia ndugu yangu?
Nimesikia.
Mungu anataka dhabihu, sio jambo lolote. Mungu anataka dhabihu ili ndugu yako aweze kutoka mahali ambapo anafanya kazi kule baharini. Na Mungu anataka dhabihu ndio hata hawa watu wote wenye wanaleta uchawi hapa na hawa watajua Mungu ndiye nani. Mungu anataka mfanyie dhabihu ndo hawa waweze kujua kenye wanafanya. Kuna roho ndani yao, sio yao. Mbona hata nyinyi macho yenu bado inakataa kufunguka?
Tunajaribu mtume kutoa hiyo pesa.
Sasa leo nakwambia mara ya mwisho, Mungu anataka dhabihu. Kwa hivyo kulingana na ile imani yenye mko nayo, ndugu yako Moshi atatoka, atakuja hapa jioni.
Amen.
Moshi atatoka, msiwe na wasiwasi hapo. Nimeona mchawi anacheka, anajiuliza eti kama mimi kuna Mungu ambaye natembea nayo, mbona Omosh hajatoka? Mbona bado mnaendelea kukutana na shida? Mbona bado naona mnanidharau? Na hata dada yangu hajakuwa na uhakika kabisa mimi ni mtu wa Mungu. Naona mnanidharau.
Sisi tunaamini.
Na sio hata nyinyi peke yenu, hadi kuna wengine bado wanasema mimi ni mganga. Mbona bado mnanidharau? Hata kwa sasa bado hamjaridhika na kile ambacho nafanya.
Pastor, sisi mtume, sisi hatudharau, tunajaribu kuamini.
Nataka muamini kabisa kabisa. Na wewe ndugu yangu Thomas, nataka ushikilie hii familia.
Jaribu.
Ungana na Umosi na Isaya, mshikilie hii familia. Kenye Mungu anataka ni dhabihu. Ndio swala kuu ambayo mkitimiza kila kitu itakuja kuwa sawa. Kwa hivyo kwa sasa nataka nifungue hawa wajue Mungu sio mchezo kamwe. Nawaomba tuende. Shetani hawezi tawala. Shetani hawezi tawala. Tumekataa. Shetani hawezi kuwa na mamlaka. Amka. Amka. Shindwe kwa jina la Yesu. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Nyinyi ndo mnakuja kuharibu ndoa za wenyewe. Mnadhani bado mna mamlaka ya kutosha duniani. Shindwe. Shindwe kwa jina la Yesu.
Wewe ni mganga ama
Shindwe kwa jina la Yesu.
Wewe ni mganga ama pasta? Umetuletea mganga?
Mganga mgani tumeleta? Sio tujaleta mganga.
Mungu akianza kufanya kazi hata kwa boma za watu, akianza kufanya kazi lazima.
Umetuletea mganga hapa?
Mganga hatujaleta mganga. Ni tabia zenyu. Ni tabia zenyu.
Mama.
Metoroka.
Kazi ya Mungu inaonekana. Mkono ya Mungu huo unaonekana. Nataka niwaambie kabisa kabisa, Mungu atawaokoa.
Amen.
Hii ni swala kidogo. Mkitoa dhabihu hamtaliona kamwe. Binti yangu Sara, kuwa na ile imani, ila leo nataka muamini, msije kunidharau tena. Mmeona ambacho Mungu amekifanya.
Tumeamini.
Umosha atakuwa hapa jioni. Hapo sasa Thomas, unajua ndugu yako hajaanza kuteseka na kwanga na yeye. Hata saa hii niko na yeye, hajaanza kuteseka. Ndio maana Mungu anazidi kunituma hapa kila siku niweze kuambia mtoe dhabihu. Mkichelewa itaonekana mnapuuza maneno za Bwana.
Mungu atatoa hukumu mkichelewa. Kwa hivyo nataka Mtafute kwa haraka na mwache mambo ya shamba, italeta kifo hii hapa.
Tumesikia. Tumeacha.
Rudisha hasira na panga na nini. Sara, kuwa na ile imani, hata kulingana na situation yenye unapitia, bado nitaishi, nitazidi kusimama na wewe na nitakuokoa, nitakuokoa. Sasa Thomas, mimi narudi ikulu kwa Bwana. Nataka muwe na imani, Mungu yupo, hakuna kibaya itaweza kutokea kama bado mnaamini Mungu. Tutazidi kupambana na Mungu hatakubali shetani awe na mamlaka yeyote.
Amina. Amina.
Sara, fanyeni dhabihu kabisa. Bwana yako hajaanza kuteseka, yupo pale baharini, ila ni kazi anafanya ya uvuvi, lakini hajaanza kuteseka. Nina uhakika mkifanya haya ninayowaambia, tutaenda nanyi moja kwa moja. Niende niwafungulie macho, niwaonyeshe, na hadi tutarudi na bwana yako.
Amen.
Asanteni sana, Mungu awabariki, aendelee kukaa nanyi. Asanteni sana.
Asante. Saa hii nafaa nikupeleke kwa nyumba. Tulie.
Rudisha huko, nasikia nimechoka, hii maneno yanaendelea tu kuwa ngumu.
Hapa itabidi tuende tutulie tukitafuta hiyo pesa.
Rudisha tu tuone venye tunatafuta shamba pia imeshindikana.
So tutapata njia ingine tena tutafute pesa hiyo yenye mtume anataka.
Acha nichukue ile nguo yangu basi.